Hello guys, karibuni tena kupitia YouTube channel hii ya Gawazabrain. Na ikiwa ndo mwanzo unapata video hizi, hii channel yetu ni ya channel ya kijasiriamali ambayo inafahamika kwa jina la Gawazabrain. Shukrani sana kwa wale ambao muda wote tulikuwa the time all the time tulikuwa pamoja. Na kingine ni washukuru sana kwa wale ambao tayari wamesha subscribe kupitia YouTube channel yetu hii ya Gawazabrain. Karibuni sana. Mimi naitwa Mohamed Gawaza, na kama hukuwahi kuona taswira yangu basi hiyo ndio taswira yangu. Tupo hapa Tabata, Dar es Salaam, maeneo ya Mwananchi, ndipo sehemu ambayo tunafanyia mara nyingi sana sana kazi zetu. Kwa mtu ambaye ana shida na sisi anaweza kutafuta katika namba zetu za simu. Leo tuna mada ndogo sana, nataka niwasaidie wajasiriamali. Haya, mada ambayo tunataka tujadili leo kwa mtu ambaye anataka atengeneze batiki lakini hajui batiki anaweza aanze na mtaji wa shilingi ngapi. So hii ni video ambayo itamsaidia sana, so keep watching. Na kumbuka tu usisahau kusubscribe, usisahau kushare, kulike na unaweza comment vile vile kama kutakuwa kuna changamoto au kama kuna shida, kama wapi na wapi hujaelewa. Video yetu itakuwa na dakika 4 na sekunde 36, so let's go hurry up. Tutakuwa tunaenda haraka haraka sana sana. Malighafi ambazo zinahusika katika kutengeneza batiki, ya kwanza kabisa ni caustic soda ambayo inauzwa shilingi 4000, na ya pili sodium hydrosulfate ambayo inauzwa shilingi 5000. Vile vile itakuwa na kitambaa. Sasa kitambaa kama mita 12 inauzwa shilingi 30. Sasa wewe nunua tu mita 6 kwa ajili ya kuanzia, ambayo mita 6 utanunua kwa shilingi 15,000, ni sawa na nusu jora. Jora moja inakuwa na mita 12, kwa hiyo nusu jora inakuwa na mita 6. Kwa hiyo kitambaa utanunua kwa shilingi 15,000, rangi utanunua kwa shilingi 6,000. Then mwishoni kabisa utamalizia na mshumaa ambao utakuwa kwamba utatengeneza batiki ya mshumaa kwa shilingi hiyo hapo. Sasa kama utatengeneza batiki ya tie and dye, maana yake wewe unaweza kutumia shilingi 30,000 katika kutengeneza hiyo tie and dye. Lakini kwa mtu ambaye atatumia batiki, atatengeneza batiki ya mshumaa, maana yake let's say akiongeza na mshumaa hapo ataweza kutumia mpaka shilingi 35,000. Na kama atatengeneza batiki ya kawaida ambayo itakuwa ni ya jiki, anaweza akapunguza na gharama zikaja mpaka kwenye shilingi 30,000. So hivi video nimekuandalia kwa mtu ambaye anataka aanze, itampa mwongozo kwamba aanzie wapi, aende wapi mpaka apatikane. Sasa aliyekuwa mkoani na ana shida na hivi vitu, sisi tupo Dar es Salaam, kwa hiyo anaweza akatupigia anytime kwa ajili ya kupata hivi vitu. Namba zetu za simu zinaonekana hapo, kuna Tigo 0718 567689 na kuna Airtel 0684 863138. Big up sana, nilikuwa naitwa Mohamed Gawaza. Kama kuna shida, kuna tatizo lolote, tuwasiliane kwa namba hizo ambazo nimekupatia. Na vile vile unaweza kwa tufollow kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Mtandao saizi ambao umekuja juu sana Instagram, ambao tunatumia jina la Gawaza_brain. Andika tu Gawazabrain moja kwa moja pale Instagram, kisha unaweza kutufollow kwa ajili ya kujipatia hizi video ambazo tunakuwa tunatoa mafunzo kupitia Instagram. Na kwa wewe ambaye huna Instagram, basi tuandikie kwenye ukurasa wetu wa YouTube ambayo unaweza kaingia moja kwa moja YouTube na pale juu kasearch jina la Gawazabrain kwa ajili ya kujipatia hizi video ambazo zitakuwa zinadili na utengenezaji wa bidhaa tofauti tofauti za viwandani. Nadhani ulikuwa ufahamu kwamba kuna issue kama hizi zinafanyika, lakini leo kama ndo mara ya kwanza kuangalia video hizi, basi make sure una lazima comment hapo chini na make sure una subscribe, kwa sababu usipo subscribe itakuwa shida tena kusearch siku za mbele hizi video zetu. Kwa hiyo do it, unaweza kusubscribe hapo kwa ajili siku za mbele upate afueni ya kuwa umesha subscribe, umeshajiunga na sisi moja kwa moja kupitia matangazo yetu. Na kwa mtu ambaye anataka aje moja kwa moja tulipo, si tupo Tabata, anaweza kafika hapo Mwananchi, maeneo ya Mwananchi hapo, tunaweza kutupigia simu tukamwelekeza afikie wapi. Na kwa mtu ambaye sasa anahitaji ajifunze jinsi ya kutengeneza hizi bidhaa zote ambazo tunaelezea zipo katika hichi kitabu, nimeziunganisha zote nikaziweka humu, kwa hiyo zinaelezea hatua za utengenezaji na vipimo jinsi ya kutengeneza. Kitabu hichi unaweza kununua kwa njia ya soft copy kwa mtu ambaye ana smartphone au ana kompyuta. Hiyo ndio condition ya kwanza, anaweza akakipata kitabu hichi. Na condition ya pili kwa mtu ambaye ana smartphone, ana WhatsApp, baada ya kuwa na smartphone anawezekana akawa na WhatsApp, anaweza akapata. Condition ya tatu, awe na Telegram au awe na email. Kwa hiyo kitabu hichi ni shilingi 7,000. Till next time, Mohamed Gawaza. Kama unakihitaji nipigie. Thank you, thank you. Bye bye.